Zikatangulia popo za kichawi, kisha akatokea mwenyewe sasa. Kaja kumpiga onyo kali sana mmiliki wa hiki kilinge kwa kuwa amekuwa akimuingilia kwenye mipango yake. Anatafuta tiba kwa watu waliologwa na kutekwa na huyu binti mapopo. Akapandisha hasira na kuanza kumnyonga kweli kweli. Haka kabinti kadogo kakaangushwa chini kwa kuwa kamekosa nguvu na uwezo wa kupambana naye. Kwa kuwa ni onyo tu, akaamua sepe zake, ila binti huyu akiendelea na ishu zake atakuwa anakitafuta kifo chake yeye mwenyewe. Wasaidizi wake wakawa wanamsapoti tu mkuu wao. Huyu binti ni nani na alianzia wapi kuingilia michongo ya watu? Emily Laxi, subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Kuna binti yuko motomoto kweli, ni kama kuna kitu kinamfukuzia hivi. Alipokutana na huyu jamaa alidai kuwa anaenda kumuita binti mmoja hivi aitwaye Enzine ili akatatue ghasia. Akafika mpaka kwa akina Enzine akamwomba msaada pale waende akamsaidie kaka yake dhidi ya Dike. Enzine aliposikia hilo jina hakuwa na maswali mengi ya kuuliza. Kilichobaki ni kuunganisha tu ruti na kuanza kwenda maeneo. Kweli ese, wakamkuta Dike anamnyonga kakake na huyu binti. Anataka amuue kabisa. Enzine akaanza kumuongelesha mwamba kwa sauti ya chini sana, akimpetipeti peti sana mpaka jamaa akaamua aache huo mchongo wake. Hawa wakambeba mwenzao aliyetaka kutangulizwa mbele za haki, wakamwacha Dike pamoja na Enzine. Asa iko hivi, Enzine pamoja na Dike ni wachumba watu hawa na wamepanga mambo mengi sana ikiwemo kuoana siku za usoni. Ila Dike siku hizi amekuwa haeleweki, yani ni kama anarukwa na akili zake hivi. Tizama hapa, muda ule alikuwa anamnyonga yule jamaa, ila hapa alivyoulizwa haelewi chochote. Eti anaona ni mambo mageni sana kwa upande wake. Yani ni kama alikuwa analazimishwa na nguvu nyingine na sio yeye. Ni kweli aisee, kuna hisia na nguvu za nyoka huwa zinamwendesha mtu huyu. Tutazijua vizuri zinatoka wapi. Mahusiano ya Enzine pamoja na Dike, mama huwa hapendezwi nayo hata kidogo, maana anaona mwanae anaingia kwenye mahusiano na kichaa. Watu wote mitaani wanajua kuwa Dike ni chizi, alafu yeye ndo anataka ajenge naye maisha. Enzine amenasa kwa Dike, humwambii kitu chochote kile. Hata kama ni chizi, yeye anaona ni sawa tu. Yeye kampenda hivyo hivyo, yani amekuwa king'ang'a. Upande huu wa pili kwenye tawala jirani kuna mabwana watatu. Hawa ni kiboko ya wachawi na wanatibu kila tatizo, wanaaminika sana kwenye kijiji chao. Hapa wamekuja kumtibia huyu binti aliyelala hapa kwa muda mrefu sana. Bila kupoteza muda wakaanza swala la matibabu. Kweli aisee, binti akawa mzima tena. Alishukuru sana, alitoa baraka nyingi mno juu ya hawa mabwana. Wakamjuza kuwa aandae supu nzuri sana ampe huyu mgonjwa ili aimarike vizuri. Pia wakamwambia kuwa aandae sadaka ya shukrani, chochote kile ambacho yeye kajaliwa inatakiwa akilete madhabahuni. Wao wakaondoka zao. Hawa nao wameleta zawadi zao kama shukrani kwa Enzine juu ya kuokoa maisha ya mtu. Mama akawa haelewi kuna nini kinachoendelea pale. Aliposikia kuwa binti yake kajitolea kuzuia mtu ili asinyongwe na Dike, mama alipaniki kinoma. Yaani hivi bado tu upo karibu na lile lichizi? Je, likikung'ata wewe hivi binti yangu wewe utakuwa kichaa kweli? Akawafukuza pale watoke zao. Walipotaka waondoke na vitu vyao akazuia waondoke tu mikono mitupu, maana kinachoendaga kwa mganga siku zote huaga akirudi. Walipoondoka yeye akabeba ile misosi na kuipeleka ndani, huku akimpiga pini kali sana binti yake asiwe na ukaribu wowote ule na Dike. Nyoka wa kichawi huwa anamtumia Dike kufanya majanga pale kijijini. Nyoka huyu alipomfikia akampanda kifuani na kuzama ndani kabisa. Hapo ndipo akili yake ya kawaida huondoka na kubaki akili ya ajabu. Akili hii humfanya aonekane kichaa mbele za watu, maana anachowaza ni kuwang'ata tu watu. Alimng'ang'ania sana huyu jamaa mitaa ya shingoni kwake hadi pale msaada ulipomjia yeye akacheki uelekeo ulipo, kisha akasepa. Mjomba akiwa anapiga kelele kweli kweli kwa maumivu makali sana aliyoyapata. Alivyokuwa akitibiwa kwa huyu tabibu Otika, yule nyoka anayemuingiaga Dike akatokea, akamjulisha binti kuwa aache kutibia watu wanaong'atwa na asiingilie michongo yake, kwa kuwa ni onyo tu. Akaamua atoweke zake maeneo ya pale. Dike akiwa kalala, ndoto ya ajabu ikamjia, ni kama alikuwa anaitwa kweli kweli. Kisha akatokea yule binti mchawi, akaamua ajigeuze kwenye umbo lake la kung'ata watu, kisha akamng'ata jamaa. Alishtuka kinoma isee, wenge likawa kama lote, akawa anatapatapa kweli kweli, akawa anawaza kukimbia tu. Mama ilibidi aanze kumtuliza pale mwanaye aisee, maana hakuna namna. Enzine akawa anashangaa kweli kweli, mchumba wake amekumbwa na kitu gani? Haelewi itakuwaje, atawezaje kumsaidia aisee kipenzi chake. Basi bana, ilibidi ajiamulie mambo. Akaenda kwa tabibu wa kijiji chao Otika, akawa anaomba msaada juu ya tatizo la mchumba wake mtarajiwa. Otika akadai kuwa hilo sio tatizo la kawaida. Dike anaendeshwa na nguvu za ajabu sana ambazo ni kama maagano kwenye ukoo wao. Yeye Otika akadai kuwa kwa hilo swala hawezi kabisa kulielezea kwa upana na lipo juu ya uwezo wake, kwa hiyo hawezi akafanya matibabu ya aina yoyote yale. Du, binti akawa haelewi maskini afanye jambo gani. Baada ya muda akaja kwa kina Dike, akaamua mwelezee kwa kina mama ili apate kujua kijana wake anasumbuliwa na kitu gani. Yaani kijana wake sio chizi kama watu wengine wanavyodhani, ila ni anatumikishwa na nguvu za kichawi. Hivyo basi inatakiwa wampeleke kwa mganga mkubwa sana wa hapa kijijini ili amfanyie matambiko ya kutosha ili aondokane na hilo tatizo. Mama ilibidi akubaliane tu na hilo swala, wafanye tu huo mchakato wa kwenda huko ili mradi kijana wake apone akae sawa. Wakafika mapema sana kwa mganga shupavu wa kijiji. Huyu mganga ni mtu mwenye nguvu sana, akadai kuwa haya ni maagano, ndivyo yalivyo, huwa yanawasumbua sana vijana. Hivyo basi inatakiwa wamwache hapa kwa mganga ndani ya siku 3 tu. Baada ya hapo atakula tiba za kutosha, kisha atakaa sawa. Walishukuru sana isee, wakaamua wasepe, wakamwachia bwana mtaalamu. Kweli aisee, mganga akaianza tiba yake kama kawaida tu, ila hakutegemea kama atatembelewa na ugeni. Ugeni huo utakaokuja kukatisha maisha yake. Kweli aisee, yale mapambano yao mganga hakutoboa, hakutoboa hata kidogo. Akaanguka chini kisha akafa mazima. Na kama kawaida kwa bwana Dike, zile kamba zake zote zikakatwa, lijamaa likawa huru sasa. Asa kwa ule uchizi miksi kudata, kwa akili yake likaamua lichukue ile manto ya mganga. Hiyo huwa ni mwiko kabisa kushika kwa watu wa kawaida mzee. Yaani ile fimbo takatifu ya utawala ambayo hushikwa na viongozi na wateule pekee. Alipokuja nayo nyumbani, kila mtu alishtuka kweli kweli, maana ni jambo la ajabu sana. Dike akawa anatabasamu tu, anatamba na ile fimbo. Wakajua kabisa lazima kuna mambo hayako sawa. Chapu sana, ilibidi wajongee moja kwa moja mpaka kwa mganga. Wakakuta maskini ameshachapa mwendo. Wakajua labda huenda Dike ndo aliohusika na mauaji ya huyo mganga, kisha akabeba fimbo ya utawala. Alikuwa anataka azulule na ile fimbo ya utawala. Enzine akawa anajitahidi kumzuia kweli kweli ili wanakijiji wasipate kumuona nayo, maana itakuwa ni kesi nyingine. Mara ghafla kuna kabinti kalikuwa kanakatiza mitaa ya hapa hapa, kakaiona ise. Kalitaka kapige kelele ili kaite wanakijiji waje waone, ila Enzine akajitahidi kumtuliza kweli kweli. Walipotaka wampokonye ile fimbo, mwamba akapiga kelele. Du, aisee, noma sana hii. Baada ya kumfunga Mnyamwezi katulia, yule binti Otika alipomchunguza vizuri kwa umakini akagundua jambo aisee. Kifo cha mganga mkuu wa hii himaya kimesababishwa na mtu anayehusika na ugonjwa wa Dike. Mtu huyo ni hatari sana. Hakutaka kumwelezea kwa kina kwa kuwa ni mtu ambaye ana uhusiano na hii familia ya kina Dike.
Akawaaga kisha akasepa. Kwa hiyo akawaacha njia panda. Mama akaamua achukue ile manto na kuipeleka moja kwa moja kule kwenye kilinge cha mganga. Hataki kijana wake aingie kwenye matatizo bana. Kitendo cha binti kuropoka ukweli juu ya kifo cha mganga wa watu hakuwa salama hata kidogo, maana yule mwanamke mchawi akamtokea, akataka amwangamize kabisa na angamize wote na vijana wake. Ila kikatokea kizuizi, wakawa wapo ndani ya keji, kimbola kikawa hakipenyi mzee wa kazi. Hii ilimchukiza sana, akadai kuwa anaenda kutafuta plani B, atarudi tena. Nguvu ya mapenzi ikamponza Ezinne, akajikuta anamfungulia kamba Dike. Mama naye akawa anawashangaa tu hawa wapenda nao, ila lijamaa bado lina uchizi ndani yake, likafata panga ndani ili lije liwakatekate vipande vipande mno. Ni mbio tu pale, hiyo inaitwa chaka tu chaka. Alipokutana na aka kabinti wakaliunga mzee. Swala la kuchalangwa sio zuri. Wakafika mpaka nyumbani kwao, mama akatupa ungo wa mahindi, akaenda kubeba gogo zito ili amzimishe Dike. Kwa hiyo alivyomuua mganga haitoshi, ndo anataka amuue na binti yangu, sio? Mama akawa anamtetea kijana wake kuwa hajahusika na hayo mauaji ya huyo mganga. Dike bana akaamua asepe, hawa ni kutupiana tu maneno. Baada ya muda kupita, huyu rafiki yake Ezinne akawa anamshauri bana aachane na Dike. Mama alisikia hilo swala, akaanza kushindilia msumari kuwa inabidi afate huo ushauri wa rafiki yake kuwa aachane na hilo lichizi. Ghafla mchizi mwenyewe akaja. Mbio zikaanza kuhusika tena. Ila kwa sasa zile nguvu zimemtoka, yani yale mapepo ambayo huaga yanamuendesha ili aweze kufanya mauaji yameshamtoka. Hapa sasa hivi yuko poa kabisa. Akawa anataka aelezewe juu ya kile ambacho kinachoendelea juu yake. Mbona watu wanamkimbia tu? Pia alivyotua nyumbani kwao, mama yake akawa analia mno. Ezinne akawa anamtaka waondoke pale, waende sehemu tofauti na pale ili wakazungumze vizuri. Mjuba yeye akawa ni mbishi kweli kweli. Anachokitaka ni maelezo ya kutosha. Hakutegemea kama angekumbwa na maji ya moto kutoka kwa mama mkwe wake. Watu hawamtaki bana, wanachokihitaji ni atoke tu pale. Kama kawaida, mama alijitahidi kutua kwa Otika ili apate msaada juu ya tatizo la mtoto wake, ila Otika akamjuza kuwa hakuna tiba juu ya hilo swala, zaidi tu ya kutulia mpaka pale watakapokuja kufunuliwa dawa ya tatizo. Leo bana, katika hali ya ajabu, Ezinne akatokewa na bibi mkongwe sana. Bibi huyu akadai kuwa anajua utatuzi juu ya tatizo la mchumba wake. Ilibidi awe mpole ili apate maelezo ya kina juu ya hilo tatizo na njia yake. Akaambiwa kuwa inatakiwa aende kwa tabibu wa kijiji chao akaombe aelekezwe kwa Amato. Huko ndiko kwenye uvumbuzi wa tatizo lake. Bibi akatoweka. Hey, Amato ndo wapi huko? Chapu sana, bila kupoteza muda akaamua afike kwa Otika, tabibu mkuu. Katika mazungumzo yao akaamua agusie na hiyo sehemu ya Amato. Binti akasema kuwa hiyo ni sehemu ya siri sana. Mpaka kufika huko unaweza ukakutana na mauzauza mengi sana pamoja na hatari nyingi ambazo zinahitaji kutoa uhai wako. Ni kweli huko ndiko kwenye utatuzi wa hilo tatizo lako. Cha kumsaidia Ezinne akampa kombe la bahari, hilo litamsaidia katika safari yake. Maana huko msituni yapo maajabu mengi sana, hivyo asije akaamini mtu kirahisi rahisi tu. Akaaga kisha akasepa ili aelekee huko. Mawenge ya Dike hakika yamepamba moto. Akiwa anapata chakula akawa anakamata kisha anaanza kucholea pale chini. Da, hii ikawa inamuumiza sana mama. Ghafla mama yake na Ezinne naye akaja pale, kaja kukiwasha, anamtaka binti yake. Akawa anafoka kinoma, hataki kuelewa kitu chochote kile. Baada ya kumsachi kila kona, akaamua aje amnyonge huyu Dike, walikichafua sana pale. Kisha akaondoka zake. Kile kitendo cha Otika kumwelezea Ezinne sehemu atakakopata msaada kilimkela sana yule binti mchawi.
Hapo ndipo aliponyongwa na akaangushwa chini, kisha akaambiwa akijihusisha tena na haya maswala hakika atamuua kabisa, kisha akatoweka. Hawa kwa kuwa wote hawajui Enzine yuko wapi, ilibidi waje kwa huyu kiona mbali, mtabiri, tabibu wa kijiji. Yeye akamaliza utata wao kwa kuambia kuwa inabidi waende majumbani wakatulie, maana binti yuko kwenye misheni ya muhimu sana. Waende wakamwombee tu ili afanikiwe kwa kile ambacho anachoenda kukitafuta. Da, walichoka ise. Hili chawi likamuona Enzine akiwa kwenye ule msitu anataka apafikie kwa wale wajuzi wa mambo. Akajipanga ili amkatishe safari yake. Kweli ese, alipofika hapa Otika akamfata pamoja na yule bibi wa kale akamtokea. Bibi akawa anamuita ili amwelekeze njia, pia yule Otika naye akawa anamuhitaji ili amwelekeze njia. Ilibidi afanye jambo moja la kuchukua ule ulinzi alopewa ili ajaribu kutesti mitambo. Kuhusu huyu bibi akabaki vile vile hakubadilika, ila alipogeuza na kuangaza kwa Otika, Otika akabadilika na kuwa yule mwanamke mchawi, kisha akatoweka. Basi bana, wakaongozana na yule bibi ili apate kumuonesha njia. Akafika mpaka kwa wale wajuzi wa mambo, wale white men wa kijiji, wakajua kilichomleta pale. Chapu sana, wakaongozana naye moja kwa moja mpaka kwa yule mgonjwa. Hawa jamaa wana uwezo mkubwa sana isee. Waliona kinachomtesa huyu jamaa ni joka moja kubwa sana afu hatari kweli kweli. Wakaamua walipushi pale, likaondoka zake. Kweli aisee, yule joka akabadilika na kuwa yule mwanamke mchawi. Hapo ana hasira kinoma kwa kuwa wanamuingilia kwa mtu wake, yani Dike ni mali yake, hivyo wao wanafanya makosa makubwa sana kuingia katika mipango yake. Baada ya mapambano mengi sana, mapambano makali, huyu mwanamke mchawi akatoweka zake, akaja kutokea upande wa nyuma na akawashambulia wale wawili, wakaanguka chini wakazimia. Basi bana, akamwacha jamaa akiwa anapambana kweli kweli kupata kuwainua wenzake, akiwa haelewi cha kufanya, maana yule mwanamke mchawi bado hajafa na amemshikilia kweli kweli yule Dike kiuchawi. Akatokewa na yule mbibi, kisha akaambiwa kuwa inatakiwa aende kwa mzee mmoja hivi ambaye anaitwa Dida. Huyo mzee ndiye atakayempa njia ya kufanya. Basi bana, ilibidi ashukuru, kisha akasepa zake. Enzine mawazo yanamtesa kweli kweli, anazikumbuka zile moments za Kuch Kuch Hota Hai pamoja na Dike. Anaona lazima ampambanie mwamba apone ili waendelee na michezo yao. Ila huyu mama swala la binti yake kuolewa na mtu dishi ndo anapinga kweli kweli, anadai kuwa haiwezi ikatokea. Alijitahidi sana kumchamba binti yake, akamsema kweli kweli. Mzee huyu ni mtaalamu kweli kweli. Kabla hajatoa tiba juu ya hilo tatizo, kwanza kabisa akahitaji wakijue chanzo cha hilo tatizo. Hii ni kwamba kuna agano lilifanyika kwenye ile familia na mababu zake wa kale. Huyu mzee baada ya kuona ana kila kitu, mali, fedha, utajiri mkubwa, alikuwa kapungukiwa kitu kimoja tu. Kitu hicho ni ulinzi. Ulinzi dhidi ya mali pamoja na maisha yake. Hivyo basi likamjia wazo inatakiwa ajilinde kiuchawi. Basi bana, akaamua aende kwenye mto wa kijiji na kukutana na mwanamke mchawi. Alipomweleza shida yake, yule mwanamke akamfanyia kama alivyohitaji. Akapatiwa masharti ya kwamba vizazi vyake vyote inatakiwa wawe wanaabudu na kufanya tambiko kwa hii miungu ya mtoni. Zilipofikia dalili za kufariki kwake, akaamua amkabidhi mikoba kijana wake ili awe anaenda kutoa kafara pale mtoni mara kwa mara. Ila hii ikaja kuwa tofauti kwa kizazi cha baba yake na akina Dike. Yeye alifanya makosa makubwa sana, hakutaka kuendelea na ule utaratibu. Ndipo lilipomtokea likampigaga ukichaa yule mzee na kumwambia kuwa yeye pamoja na vizazi vyake, yani kijana wake na kuendelea, atateseka sana pindi yeye atakapofariki, Kweli ese, alipofariki tu mzee huyu ndo ikawa mwanzo wa Dike kupelekeshwa na kuendeshwa kimiujiza na yale mapepo. Dida akasema iko njia moja tu ya kufanya. Inatakiwa Dike azame kwenye maji kisha akapambane na hiyo miungu. Akifanikiwa kutoka salama ndo itakuwa pona pona yake, ila akifa hapo laana ya kile kizazi itaendelea kama kawaida. Huyu mwamba wa White Man akaomba aingie naye kwenye maji pamoja na Dike ili akamsaidie kupambana na yule mwanamke mchawi. Basi bana, akaambiwa hiyo nayo inaruhusiwa, japokuwa ni hatari kweli kweli kwa kuwa wanaenda kubeti kifo. Kweli ese, alipomchukua Dike wakaenda kuzama ndani ya ule mto ili wakaweze kupambana na ile miungu ya pale. Vita nzito ikaanza kweli kweli, wakawa wanaminyana mno. Vita ikapamba moto, wakiwa wanasapotiwa na wadau wao wengine, wakafanikiwa ise kutoka wakiwa wazima. Ise wakajua kazi wameshaimaliza, kumbe sio hivyo bana. Lile joka likawatokea tena. Walipoanza kupambana pale, akabadilika na kuwa katika umbo lake. Alipowahi kwenye maji na kuyachoma, akawa ameshamsambaratisha kabisa. Biashara yake ikaishia hapo. Hapo hakika vita ndo imeshakwisha. Wakaanza kuondoka zao maeneo ya pale mtoni. Laana iliyokuwa inatesa vizazi kwa vizazi hivi sasa imeshakomeshwa. Kijana atakuwa huru tena, hatosumbuliwa tena na zile nguvu zisizokuwa za kawaida. Waliwashukuru sana isee kwa kazi njema walioifanya. Na yule binti mdogo akaamua awape zawadi kwa ukombozi waliofanya kwenye hiki kijiji chao. Wakaaga kisha wakasepa zao. Mamake na Enzine alisimuliwa yote aliyopata kutokea. Kumbe ilikuwaga ni ishu ya laana tu, laana ya ukoo na sio uchizi kama alivyokuwa nadhani. Ilimbidi aanze kuomba misamaha mingi sana isee. Hakuna budi kumsamehe ili maisha mengine yapate kuendelea. Nao akaomba upendo pamoja na furaha izidi kutawala katika maisha yao. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa The Battle Between Snake Goddess. Naomba niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, LenjyMedia,